Yangu ni machache tu. Yangu nasema hii mambo ya followers, kufuata mara followers, kufuata sijui Mjaluo, sijui wewe ni Raila, sijui wewe ni mtu wa Ruto. Lakini mimi sitaki kuongea kama followers, mi amaluo. Lakini nikisema hii followers inatusaidia namna gani? Ukiangalia miradi zote tangu Ruto aingie, vitu zote alitupromise mpaka saa hii hatujaona hata moja. Sasa wacha tuongee kama wa Kenya, hatuongei followers. Nikisema followers nitafuata Raila kwa sababu Raila ni mtu wangu, lakini mimi hata kwa Raila siko mpaka kufikia saa hii. Nauliza Raila, juzi tumeona amenyamazisha vijana, akasema vijana wanyamaze, akaingia kwa serikali, tukiexpect kuwa tutaona mabadiliko, vijana wakanyamaza. Si eti wajinga, eti watu vile wanatembea wakisema Raila alimaliza vijana. Hakumaliza vijana, vijana walimpatia heshima kama mzee, kiongozi mkuu. Tukaona tuta expect kupata kitu, hakuna hata kitu Raila ameongea na time zinaenda. Alafu saa hii mpaka saa hii wengine hapa nilikuwa naona juzi wanapinga Ruto. Saa hii wanajifanya wanapenda Ruto, sijui kwa nini, sijui kama ni ufollowers na mtu mwenyewe ajioni. Mimi mwenyewe ukiniona mpaka saa hii watu hawana kazi, na ndio naona tuko hapa, tuko idle, tunaongea ili mheshimiwa ajue. Mheshimiwa umefeli, hakuna kitu eti tunakudanganya kuwa Ruto hata kuna kitu umefanya. Wewe unatupatia hadi hewa na mpaka saa hii ukiangalia Raila, watu miaka yote ukipinga Raila unapata Jaluo anakuja juu. Lakini in fact kupinga Raila si mbaya, lakini fact zake nikisema kuwa Raila pia ametufelisha, hatujaona way forward ya Raila iko wapi mpaka ifanye mimi ni msupport. Sasa mimi yangu ni hayo tu. Mimi bwana nasema Ruto must go na Raila wake. Mimi kama Mkenya sio follower. We kama ni followers ni wewe. Yangu ni hayo tu.